Jambo ya mwisho, kuna mjadala inaendelea nchini kuhusu CDF na maneno ya pia mjadala, hata kama hiyo haifanywi any marekebisho, maneno ya ugatuzi. Mimi vile nimeona katika Kenya, for equity to thrive, tukue na Wakenya wote wanatoshana, we must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini. And therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF, hata iongezwe fedha, kwa sababu kama hakuna CDF, wewe kama mzazi ama mzazi mwingine yako kule Lodwar, mwingine yako kule North Hall, wanaweza kuwa na shida gumu sana kupitia ama kufikia wale watu wanafaa wawasaidie, haswa kwa maneno ya elimu na haswa kwa maneno ya basari. And therefore the debate in the country should not be about whether CDF should exist or not. It should be whether we are going to add more resources into NGCDF. Na pia counties zetu wanajikaza na wanafanya kazi mzuri. Mimi ningeuliza pia controller of budget, tafadhali apatie ruhusa magovernors wetu na county government zetu waendelee kutoa bursaries vile wamekuwa wakitoa, kwa sababu wakifungiwa kutoa bursaries, ati maneno ya bursaries iko national government. Watoto wa Kenya hakuna wa national government na wa county. Watoto wa Kenya wote tunataka wasome bila taswishi na bila mashida ya fedha. Na kwa hivyo hiyo mjadala ya pia county governments na CDF, ningeuliza kwa unyenyekevu, let us continue to capacitate our county governments to also issue bursaries, kwa sababu bursaries tumeona zinasaidia maboma mingi sana, all households here in Kenya. Na kwa hivyo tuangalie vile tutatoa pesa mingi kule juu, pesa ifike hapa kwenye we are deciding what to do with it kama wananchi wa Kenya, kwa sababu mkitazama kama ni mambo ambayo CDF imefanya, hakuna kijiji haina Kenya. Na kwa hivyo tukisema ati hii pesa ati CDF ikwishe, hiyo pesa pengine iende Ministry of Education, wale watakuwa na shida sana ni wananchi wa Kenya, wale ambao CDF is impacting on them and especially in the education sector. Na hayo mengi
Ones are coming first. This one is a drinking first. You go enter with your COVID test. Yeah.
Tuone haha hihi. Na no gĩtũraga ĩ haha, although green nayo no njega ũguo hena.
Asante sana. Gũkorwo na mũtongoria mwega Ngai. Mũtongoria wĩ oka haha nĩgetha muone mũtongoria ũkoragwo na
Haya, hũra makobi, hũra makobi tukiugagĩrĩria mheshimiwa. Oya moko igũrũ, oya moko igũrũ.
Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũmwendete. Rĩu tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ Mwathani, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wega waku na ũtugi waku ũtũigane no tũkinyĩrie wega waku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya.
Mheshimiwa Ndindi Nyoro wa mbere nona we no imagine Kairu kĩrathi ona Ĩrora. Alafu ndathoma kaũndũ kangĩ na mũheshimiwa. Yani mũheshimiwa ũroka ũgeithĩtie andũ angĩ othe othe. Tũgwĩtagwo kũrĩa thingira wa iregi nĩ mũnene maheni. Na angĩ matũhenagia atĩ nĩtwetwo nĩ president State House. Na rĩngĩ na hĩndĩ ngwetha kairĩtu kĩharũ Matiba mũthuri ũyũ witũ etagwo Mĩcukĩ. Rĩu we ndĩ prophet kĩmpango mũitĩrĩrie maguta onokorwo nĩ matawa. Kaũndũ kamwe kana ihenya tũingĩre mĩario-inĩ tutanathiĩ na mbere na mĩario. Makofi mega, karibu sana. Kana karĩ smart. Onake nĩ mũnyorokia. Ah, karibu sana.
Ladies and gentlemen, good morning. Primary school at the moment. I'm very happy that you've done in our school. When I came here, na mugoka kwa ũingĩ ũguo, mheshimiwa, ambapo mnatakikana na pahali ambapo mmekaribishwa.
Mũcio nĩ wekaga auditing ũkamenya ũraheo kĩ. Mũcio nĩ wekaga auditing ũkamenya ũraheo kĩ. Werũ akua ranji na gacuku. We ngoja. Sorry. Ndigathoni. Nani? Ukia. Karibu sana Ian Karanja. Tumore.
Tu pasiwe hata mmoja.